السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. عباد الله، ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha sisi Waislamu kutomtii sheitani, na kisha akamtaja sheitani kuwa ni adui tena aliyokuwa wazi. Hii ni tahadhari kubwa kwa Waislamu, ni juu yetu kujiweka mbali na vitimbi vya sheitani. Kwa nini Allah tabaraka wa taala asema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani ni adui, kwa hiyo mfanyeni huyo sheitani kuwa ni adui na nyinyi, kwa sababu analiita kundi lake kuwa pamoja naye ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Ayuha nnas, Allah tabaraka wa taala ametupa fadhila ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Allah akatuagiza tumfuate mtume, tujifundishe kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaka muongozo, tukitaka ustaarabu, tukitaka heshima, tukitaka radhi za Allah tabaraka wa taala katika maisha ya dunia na akhira, basi mfuateni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bilasaf leo kufuata mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam yaonekana yamepitwa na wakati kwa baadhi ya ndugu zetu, na ndiyo maana leo mtu akitaka kusifiwa ataambiwa fulani maisha yake ni ya kizungu, fulani hana ahadi za Kiswahili, ahadi zake za kizungu, lakini hasifiwi kwa Uislamu wake. Na hii ni kutokana mazingira ya Waislamu tuliyoyaweka hata katika familia zetu, yani ule umagharibi ndio unachukua nafasi kubwa. Ili kijana aonekane ameendelea, basi asemeshwe kwa lugha ya Kiingereza, wala sio lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo lugha ya Qur'an, lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sheitani amechukua nafasi kubwa katika maisha yetu. Allah tabaraka wa taala asema inna shaitana lakum aduwwun.
Sheitani ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui, kwa sababu yeye sheitani analiita kundi lake kuwa miongoni mwa watu wa motoni. Ibadallah, ajaban mimman arafa rabbahu thumma asahu wa arafa ash-shaytan thumma ata'ahu. Yaqulu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, amesema imekuwa ni ajabu mimman arafa rabbahu thumma asahu, kwa yule ambaye anamtambua Mola wake, anaelewa kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo amemuumba katika dunia hii na akampa ahkami mbalimbali, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tabaraka wa taala asema, na wala hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Lakini ajaban mimman arafa rabbahu thumma asahu, imekuwa ni ajabu kwa yule ambaye anamuelewa Mola wake kisha akamuasi. Wa arafa shaitan thumma ata'ahu, akamuelewa sheitani kuwa ni adui, lakini yeye akamtii huyo sheitani. Na ndiyo maana ahkami za Allah tabaraka wa taala zinakandamizwa bila aibu. Leo mara ngapi vijana wa Kiislamu mpaka wazee mpaka wanawake wa Kiislamu wapo tayari ya kuakhirisha ibada ya swala kwa ajili ya mpira. Ukitaka jamaa, yani kupitia mipira ndio zinapunguza jamaa katika misikiti. Waweza wakaona mbona leo safu zimepungua, kumbe kuna mpira ambao wao wanaita big match, kiasi kwamba huyo sheitan amewajaa watu katika vichwa vyao na wakaona mambo ya laghau ndiyo yana nafasi kubwa. Ajaban mimman arafa shaitani thumma ata'ahu, ni ajabu anamjua sheitan kwamba yeye ni anatakiwa asitiiwe, kisha wewe ukamtii. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Ibn Rajab kisha akasoma aya hii kwamba je, nyinyi mnamfanya sheitani kuwa ndiyo kipenzi chenu min duni, kuliko mimi Allah tabaraka wa taala, wa hum lakum aduwwun, hali ya kuwa nyinyi mnamuelewa sheitani ni adui. Bi'sa lidh-dhalimina badala, huu mbadala uliokuwa mbaya mno. Badala kumfanya Allah tabaraka wa taala ndiyo kipenzi chako na kumtanguliza katika mambo yake, wewe ukamfanya sheitani kuwa ndiyo rafiki yako na ukamtanguliza katika mambo. Leo ulimwengu mzima unalia na kulalamika ongezeko la mmong'onyoko wa maadili. Ukiangalia kiasi kikubwa mazingira haya yanatengenezwa na wazazi katika nyumba. Leo vijana wetu hawawezeshwi na kuonyeshwa kwamba dini ndiyo jambo kubwa, dini ina thamani kubwa. Kijana anapewa ofa mbalimbali, kama yeye atafaulu mathematics na English, basi atapewa ahadi na kutolewa out na mzee wake. Lakini ni nani leo akimwambia, ewe kijana wangu, baada ya kuhifadhi juzu 5 au 10 za Qur'ani, mimi nitakupa zawadi hii, nitasafiri na wewe. Kwa hiyo sheitani sasa amewajengea wanadamu, akawavuruga katika fikra zao, wakaona mambo ya kidunia ndiyo yana nafasi kubwa na ndiyo yanatangulizwa na kuacha mambo ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, ash-shaytanu adu, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un alim. Shaytan yukhawifukum, anakukhofisheni nyinyi kuwa ni mafakiri. Na ndiyo maana watu wapo kiupaumbele kuchangia mambo ya batil, mambo ya laghau, ikiwepo mipira, ikiwepo wanachama sijui wa chama gani, ikiwepo wanachama wa nadi fulani. Bali mtu akichelewa kuchangia ule mchango, nafsi yake inamuuma na anawapigia simu kuomba udhur. Lakini mara ngapi michango midogo midogo hata katika madaris hizi mbalimbali za mitaani Miezi miwili mitatu, Muislamu hana habari, bali ikitokea mudarris, mwalimu amempigia kumkumbusha, atasema hawa maustadhi nao bana, yani wao sasa hivi kila kitu fedha, na wallahi anacholalamikia pengine ni 5,000 kwa mwezi. Faya subhanallah. Ndugu zangu, sheitan ana nafasi kubwa katika maisha yetu kuliko dini ya Allah tabaraka wa taala. Dini ya Allah tabaraka wa taala haina thamani kubwa kwa ndugu zetu katika imani, bali dini yaonekana ni jambo mukhtasar. Mtu akitaka afanye dini, akitaka afuate. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la nuhsi thanaa alayk anta kama athnayta ala nafsik falaka alhamdu hatta tarda ولك الحمد بعد الرضا ثم أما بعد. أيها الناس، يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: ثلاثة أبواب يدخل منها الشيطان على العبد. Allama Ibn al-Qayyim asema milango mitatu ndiyo anaingilia sheitani kwa mja. Jambo la kwanza, al-ghafla, watu kuwa katika ghafla, kughafilika katika dini yao, wanakuwa ghafla katika kushughulishwa na dunia yao, wakati Nabii alayhi salatu wassalam ametufundisha kumuomba Allah, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Ewe Allah, wala usifanye hii dunia ndiyo kuwa hamu yetu kubwa sana katika maisha yetu, wala mablagha ilmina, wala upeo wa elimu yetu isiwe kwa ajili ya talabu dunia. Yani mtu unasoma miaka na unachukua shahadatul ulia, lakini yote iwe kwa ajili ya dunia tu, na haumtambui Allah tabaraka wa taala. Kuna kheri gani wewe una shahada za juu katika dunia, lakini wewe haumtambui Allah tabaraka wa taala? Lakini kadhalika wala ila nari masirana, ewe Allah, wala usiujalie moto kuwa ndiyo makazi yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza al-ghafla, sheitani aingia kwa mwanadamu kutumia ghafla aliyokuwa nayo. Kadhalika jambo la pili ashahwa, matamanio. Kama tulivyotolea mfano, matamanio ya nafsi ndiyo yanayotangulizwa kiasi kikubwa sana kwa wanadamu. Balaa ya mipira hii tunaikariri kwa sababu ndiyo mambo ambayo yamewaingiza Waislamu katika hatari kubwa, hata wale ambao wanawadhania katika kheri. Yani mapenzi ya mipira ni mikubwa kiasi kikubwa mno, na kuichangia na kupoteza hukumu mbalimbali za dini, bali watoto wake wote wanaelewa kwamba baba yangu yupo klabu fulani, na leo maadamu timu yake imefungwa, basi usimchezee, utakula bakora kali sana. Lakini wallahi ahkami za dini zinapovunjwa, vijana wake hawaswali, vijana wake hawasomi Qur'an, hawaijui dini ya Allah tabaraka wa taala, wala haumii na wala hahisi qalaki katika moyo wake. Kwa hiyo jambo la pili ndugu zangu, ash-shahwa, na jambo la tatu al-ghadab. Ibadallah, ila kam tahtamil adh-dhunub wa ila kam ta'si maulak. Lazima ujiulize ndugu yangu katika imani, mpaka lini utaendelea kubeba madhambi na mpaka lini utaendelea kumuasi Mola wako? A'maru ummati ma baina 60 wa 70. Nabii alayhi salatu wasalam anasema umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na wachache wao wenye kuvuka hapo. Kwa hiyo sasa hivi hata kama wewe umefikisha miaka 40 tu, kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametangulia mbele ya haki, Hali ya kuwa yeye ana miaka 63. Wal hayatu fi yadillah, uhai umauti upo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Lakini tuchukulie wewe una miaka 40, yani kama vile unaambiwa ma baqiya min umrik aqallu biqalilin fima madha, yani kilichobakia katika umri wako ni kichache sana kuliko ulichokitanguliza. Sikwambii wewe una miaka 50, 60, 70, bado dunia ina nafasi kubwa katika maisha yako, bado dini ya Allah haina nafasi, bado unafanya istihza katika dini ya Allah tabaraka wa taala, bado upo mbali na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فنسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.